Maafisa wa polisi waliofuzu wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mahakama ya leba kutoa hukumu yao ambayo itasaidia kupata ongezeko la mshahara wa faida zingine. Na kama anavyoripoti mwanahabari Ngina Kirori, mahakama imewahakikishia malipo ya maafisa waliofuzu chuo kikuu yanafaa kuboreshwa.
Uamuzi wa mahakama ya leba Alhamisi unasema kwamba haki za maafisa wa katika gredi J zinafaa kuzingatiwa. Hii ni baada ya maafisa watano kuelekea mahakamani kulalamika ya kwamba hawakulipa kulingana na kiwango chao cha kazi kwenye kikosi. Vita hivi vilianza mwaka ya 2018 wakati maafisa katika kiwango F walipandishwa madaraka hadi kiwango cha J ambacho kinavutia mihela kwa kiwango cha juu, na aliyekuwa mwenyekiti wa idara ya tume ya polisi ya taifa Johnston Kavuludi bora walikuwa na shahada.
The graduate police constables who had been elevated from job book F to job book J after they presented their papers to the police service and their pay grade was awarded to them.
Lakini baada ya kuboreshwa na kuongezewa malipo na faida zingine, walishushwa cheo kwa kikundi cha F na mishahara yao na faida zingine kushukishwa chini pia. Hii ilikuwa baada ya msasa ambao ulikuwa ukifanyika katika ofisi ya mkaguzi mkuu.
Resulted to a loss of monetary cash of about 40,000 by every individual. We lost around 40,000 and our loans have been committed to loans and other financial obligations.
It's barbaric and no one can downgrade somebody's salary as well, but we have suffered for almost 1 year now. We have families going to school, we need to pay our bills, we need to pay our rents. It's traumatizing.
Hatua hii ndio iliyosababisha maafisa hawa kumshtaki mwajiri wao mahakamani.
We found it very difficult to work at that temperamental level. When you are armed, you can decide to do anything to other human life or even to take your own life. In fact, we had an instance where one of us at, I think it was Juja Police Station in the year 2020, took his own life.
Na leo mahakama ilisikiza kilio cha maafisa hawa na kukabiliana nao, imeshikilia uamuzi wa awali. Macho yote sasa yataelekezwa kwa idara ya huduma ya polisi kuona vile watatekeleza hukuma hiyo. Ngina Kirori, NTV.